Ukishazukwa, maana wa kiume wazukwa na wa kike wazukwa, aina almafar, pa kukimbilia ni wapi? Anaitwaje kwa Kiingereza? Mumwitaje huyo? MC ushaoa? Ukizukwa wakimbilia wapi? Mimi naanza kwako basi. Akimbilia wapi? Kwenye maiki. Ukizukwa MC wakimbilia wapi? Mimi ni mtu wa Tanga. Tanga kuna msemo wasema, apigwaye ugani akimbilia nyumbani, na apigwaye nyumbani akimbilia ugani. Maana yake mtu akipigwa nyumbani na wazazi wake atoka kimbia nje, na apigwaye nje huko akimbilia kwao nyumbani. MC wakimbilia wapi?
Inna lillahi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja nyumbani akaenda huko barabarani. Wakati huo watu, wakati wa Mtume watu wanajistiri kweli kweli. Hivi sasa wana wavaa socks. Wana hivi sasa hawa wana hawa balaa wavaa, lakini sio hawa humu ndani, hawa huko nje. Wavaa nguo kizaazaa. Sasa Mtume wakati huo alitoka akauona, kama anavyosema Sheikh wangu Kikozeo, akauona mzigo. Mtume alikutana na mzigo huko nje, haraka akapiga kona akarudi kwake nyumbani. Akimbilia wapi? Kufika akamkuta Bi Zainab pale atengeza tengeza nani, lakini yuko tayari, maana mwanamke ambaye wakati wote awe tayari. Mtume akamwambia Zainab, njoo, nataka mma. Nazungumza kwa lugha ambayo mtanielewa nyinyi, sio lugha ya Kiarabu Arabu kule. Nazungumza na lugha ambayo nyinyi mnanielewa vizuri, na ndivyo Mungu alivyotuelekeza tufikishe ujumbe kwa lugha yetu, au sivyo mheshimiwa? Akapewa mma Mtume, ametulia, akatoka kwenda shughuli zake. MC ukizukwa huko nje wakimbilia wapi? Hii ngoma leo imeanguka kwako, kwa sababu umeniambia ni haraka haraka na mimi nakupiga hapa. Kwa hiyo na wanawakike nao Mtume kazungumzia wanaume, hata hawa nao swala matamanio nao wakizukwa wakimbilia wapi? Sehemu bwao, nifunguke nisifunguke? Nifunguke? Nivunje kikombe nisivunje? Niseme nisiseme? Imam niseme, Sheikh wangu niseme? Hawa vijana hawa, maana sisi tutokea huko huko. Wakizukwa hawa wana balaa, ni balaa, maana vile vitu vile vikija akili na kwa sababu gani? Hata watu wakiwa kwenye ndoa, hata watu wakiwa kwenye ndoa, Shekhe, ngoja nikuelekee wewe, hata watu wakiwa kwenye ndoa, mtu ukimwona avua nguo kule nje utamwita nani? Mwehu. Je, hao waliokuwa kwenye ndoa hawafui wenyewe nguo wakawa weupe hivi? Mtu mwenye akili timamu utavua nguo tu wewe, na usipovua nguo utaonekana sasa kule ndani wewe ndio mwehu. Sasa vua babu hizo nguo nawe. Vijana hawa wakizukwa wanaweka foleni vyooni, kunakuwa na foleni yani isiyokuwa na mpango. Mheshimiwa, ni kweli si kweli? Mheshimiwa pale kijana umepita huko, unaweza kusema maji yamekatika, kumbe ni foleni. Mtu kashazukwa huko, yuko huko, hana pa kukimbilia, anakimbilia kwenye masturbation. Ndio. Je, dini ndio imekuruhusu hivyo? Watu wanakimbilia kwenye mambo zinaa, wanakimbilia kwenye zinaa wakati imezungumzwa zinaa.